Ukisema kwamba kuna binadamu hana dini, huko kutokuwa na dini, kuamini kwamba hakuna Mungu, kutaitwa sasa hatimaye ndio dini yake, kwa sababu ndio mfumo wa maisha. Na Mungu akazungumza katika Qur'an akasema hata wale ambao wanasema hakuna Mungu, mambo yakiwatindikia yakawa mabaya, hatimaye ile fitra yao inakuwa hai, inarudi katika asili yake. Wakati huo wakiwa katika bahari, mawimbi yamewapeleka mbio sana, wanaona mauti mbele yao, huwa wanamtambua nani? Mungu. Wakati ule wanasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu tuokoe, lakini Mungu anasema tukiwaokoa tukawatoa barani katika nchi kavu, tahamaki wanarejea katika msimamo wao wa kumkanusha Mungu. Na ushahidi unatosha kwa Firauni kwamba mambo yalipokuwa mabaya, Firauni alisema namuamini Mungu wa Musa na Haruna, wa Haruna na Musa, kwa sababu pale sasa aliishi uhalisia na fitra yake ikarudi. Na sisi wenyewe sote tunafahamu, ukishapatwa na matatizo yamekufika kisawasawa, unaona kiza mbele, pale Mungu anahudhuria kwako zaidi. Unamwamini ndio siku zote, lakini unamuona zaidi inapokuwa mbele kuna ukungu, kiza, huoni njia. Hii ni tabia ya mwanadamu. Na Mungu akasema katika Qur'ani anatutia mtihani kwa matatizo na misingi na matatizo na misiba mbalimbali, lakini na kwa mambo ya furaha, ili tuweze kurejea. Mara nyingine Mungu anakupenda, mbinu za kukurejesha ni kukutia kwenye matatizo. Wewe unaona matatizo, kumbe nia yake yankurejeshe mpaka umuone upya Mungu vile alivyokuwa.